Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na somo letu la mwezi wa Ramadhani mwaka 22 2022 2024 2024. Somo letu ni asiyamu, funga. Asiyamu, funga. Funga ina vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa al-itimamu, cha pili kinaitwa al-ikmalu, cha tatu kinaitwa al-itiqanu. Al-itimamu, al-itimamu tayari. Alafu kuna al-ikmalu, al-ikmalu. Alafu kuna al-itiqanu, al-itiqanu. Itimamu ni kutimia, utimilifu. Funga ina utimilifu. Ikimalu ni nini? Ukamilifu. Funga inahitaji ukamilifu. Alafu al-itiqanu inahitaji usawa na usahihi. Subhanallah. Kwa hiyo tuko katika au ukamilifu na utimilifu ni sawa eti? Kutimia na kukamilika ni sawa? Ni sawa. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, halafu wa atmamtu, ni vitu viwili tofauti. Sasa funga ina al-itimamu, kutimia. Funga inataka itimie, alafu inataka ikamilike, alafu inataka usahihi na uhakika. Na kipi? Itikani, usahihi na uhakika. Sasa sisi tuko kwenye ile ya kwanza, ile itimamu. Sasa katika itimamu hiyo kuna kaifa nastakbilu, unaipokeaje? Katika ile kutimia kwa Ramadhani, jinsi gani unaipokea? Ndio tuko hapo. Nilisahau hilo kulidokeza mwanzo wakati nafungua fungua kwa kitabu ndo. Kwa hiyo tuko katika jinsi gani tunaipokea Ramadhani, na hiyo jinsi gani kuipokea Ramadhani hiyo katika itimamu, ule utimamu wa nani. Kuipokea Ramadhani tuliona ni mambo matano ambayo ni kutengeneza nyoyo, la pili kuleta toba sahihi iliyokubalika, la tatu ni kuwa na azima ya kisawasawa, alazima tusadiqa. Ya nne ni kuchunga wakati, muraatul awqati, kuchunga Kati. Alafu la tano ni al-i'anatu ala husni al-ibada. Mawili tumemaliza, ambalo ni lipi na lipi? La kwanza lilikuwa ni lipi?
Islah
La qulubi. La pili tauba.
Itiyanu taubatin nasuha
Tumemaliza. Leo tunaingia la tatu ambalo litakuwa ni nini?
Alazimatu sadiqa.
Al-azimatu sadiqa. Twende kama twendi. Wanasema Waswahili, ukitaka kwenda kasi nenda peke yako. Ukitaka kwenda kasi nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali fanya nini? Nenda na wenzako. Sasa leo tunaingia kwenye al-azima, azima ya kweli. Kwa nini imekuja azima ya kweli? Kwa sababu azima ziko zaidi ya ngapi? Ziko zaidi ya moja. Ndio maana hapa ikawa al-azimatu sadiqa. Hata kwenye kitabu chetu imesema hivyo, kile Halu Salafi kimesema hivyo, al-azimatu sadiqa. Uwe na maazimio ya kweli, bila hivyo Ramadhani itakuponyoka. Kwa nini imeandikwa azimatu sadiqa, maazimio ya kweli? Kwa sababu maazimio yako zaidi ya aina moja, tutayaona. Ama aya za kuazimia kwenye Qur'ani ziko nyingi. Mimi nimependa tuchukue Ali Imrani 159, lakini ziko nyingi. Wa in azamu talaqa, ziko hivyo, ulul azmi ziko nyingi. Ali Imrani 159. Naam, Imam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum
Fabima rahmatin min Allahi linta lahum.
walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu
Wala kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika.
fa'fu anhum wastaghfir lahum
Fa'fu anhum wastaghfir lahum.
washawirhum fil amr.
Washawiruhum fil amri. Ni aya yenye maelekezo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi anapewa hizi ni fomati, sera. Ukitaka kuongoza lazima uwe na sera. Hii ni aya inampa Mtume sallallahu alaihi wasallam sera jinsi gani ya kuongoza hii. Kwa hiyo ukisoma hii aya hii ni Ramadhani nzima inaisha kusoma sera. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sera za kuwainua vijana tu ili wawe viongozi wa zamani. Ukisoma hapa tu utacheza karibu wiki mbili nzima. Sisi leo hatuna sera. Kwa hiyo hii aya inazungumzia sera. Hebu irejee aya tamu sana hii.
Fabima rahmatin min Allahi linta lahum
Fabima rahmatin min Allah linta lahum.
walau kunta faddan ghalidha alqalbi
Anaelezwa kiongozi, wala kunta faddan ghalidha alqalbi, watu wangefanyaje? Lanfaddu min hawlika, usingepata nafasi.
lanfaddu min hawlik
Sera. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye sio fadhu, huna fudhudhu na huna ghiladha.
fa'fu anhum
Fa'fu anhum, uwe na kawaida kuwasamehe basi watu wako hawa. Lakini ndio hivyo dini hiyo unaitoa, unatoa watu kule kuleta huku, watakuudhi tu hao. Sera.
wastaghfir lahum
Wastaghfir lahum, na wewe unawaombea hawa waongoke. Usitegemee kuambia tu maneno, wewe unawaombea pia waongoke.
washawirhum
Washawiruhum, pamoja kama wewe ndio unawaongoza, lakini wewe na kawaida kufanyaje? Ya kushauriana nao. Sera hiyo. Kuna kiongozi anahangaika sasa hivi, tumempa ushauri wa bure, sasa hivi anahangaika. Hebu washauri.
fa idha azamta
Faidha azamta, ndio tunapotaka hapo. Faidha azamta fatawakkal, iko inaimalizikia
ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin.
inna Allah yuhibbu mutawakkilin. Kwa hiyo kutawakul kuko ndani ya azima, huwezi kufanya tawakul mpaka ndani ya azima. Hiyo ndio aya yetu, haina haya ya kuisherehesha. Si nimeeleweka? Ziko aya nyingi zinazungumzia maazimio, hata kuacha, ukitaka kuacha mke, wa idha azamu talaqa, Talaka inataka ufanye azma, sio kasda wala sio imda. Talaka inataka ukitaka kuitoa ufanye azma, sio imda wala sio kasd, ni vitu tofauti. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaacha, baada ya kuacha anaanza kufanyaje? Anaanza kujuta. Ulifanya imda, taka azma. Aya ni hiyo, hadithi zipo pia nyingi. Sasa tuzungumze al-azmu au al-azimatu ni nini? Ni nini? Tunapozungumzia tu al-azimatu sadiqa, kufunga tunahitaji uwe na maazimio ya kweli, sio kuikabili njaa eti kushinda na njaa. Kufunga ni vitu vingi sana. Sasa al-azima au al-azmu ni nini? Ma hiya al-azima? Azima ni nini? Al-azmu huwa alqasdu aljazimu almuttasilu bilfi'li. Wanasema watu wa sheria, ukitaka kuzungumza kitu kiarifishe kwanza. Ukitaka kutoa hukumu ya kitu, kueleza kitu, hebu kifafanue kitu chenye watu wajue ni kitu gani hicho unataka kueleza. Hiyo ni upande wa lugha, ni kilugha. Al-azmu huwa al-qasdu al-jazimu al-muttasilu bil-fi'li. Maazimio ni kukusudia kupitisha, ni kukusudia kupitisha maamuzi. Maazimio ni kukusudia kupitisha maamuzi. Almuttasilu bilfi'li, yanayofungamana na kitendo. Nirudie, alazmu au alazima. Azmu ni nini? Mtasema tunaazimia kujenga shule, tunaazimia. Kuazimia ni nini? Huwa alqasdu jazimu, ni kukusudia kupitisha maamuzi. Sawa. Almuttasilu bilfi'li, maamuzi yanayoungana, yanayoshikana na kitendo. Ukipitisha maamuzi ambayo maamuzi yako hayafungamani na kitendo, yanaweza kuwa ni azmu. Tutakuja kuona kwa aina za azmu. Ni kazi bure, au kitendo kimepitishwa lakini hakifidishi. Unaweza ukapitisha kitendo lakini hakifidishi.
Hakina faida, hakina tija, ni azmu tu. Nimeeleweka? Hii ni kwa lugha. Sasa tunaingia wa haqiqatuhu, wa haqiqatuhu, wa haqiqatuhu istijma'u, wa haqiqatuhu istijma'u, istijma'u wa aini alquwa, istijma'u alquwa, istijma'u alquwa.
Wa hakika na yeye
Ehe, kuna alifu maksuri pale mbele ye ambayo haina kitu. Istijma'u alquwa aliradati, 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 aliradati ala alfi'li, ala alfi'li,
Hapo
ala alfi'li.
kwenye irada hapo ni te marbutu au
Te marbutu, te marbuta, hiyo ni te ya kamaria hiyo. Istijma'u alquwa aliradati ala alfi'li. Istijma'u alquwa, uhakika wa sasa wa azmu ni kukusanya nguvu, ni kukusanya nguvu. Aliradati ni kukusanya nguvu zinazohitajika na sheria, ni kukusanya nguvu zinazohitajika na sheria au kisheria. Ala alfi'li, kwenye kufanya kitu. Ala alfi'li, kwenye kufanya kitu. Sijui nimeeleweka? Nani nimemwacha? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ehe. Yaani unapokuwa unaazimia kutenda jambo, kunatakiwa kuwe na nguvu ya utashi ya kupitisha kitu, lakini hiyo nguvu yenyewe hiyo utakapoipeleka pale kufanya hilo jambo iwe na kubalia kinini? Kisheria. Kwa sababu huwezi kusema nimeamua kuwa mcheza disco. Huko sheria ikubali. Hiyo itakuwa ni azma ya aina fulani, sheria haikubali hiyo. Nimeamua kufungua duka grocery. Hayo maazimio hiyo. Nimeazimia? Hapana. Nimeazimia kwenda kumtukana Sungusungu mpaka akome. Yaani nimeshaweka maazimio. Ni sawa, lakini hayo sheria haitaki. Imamu ananichomezea, anasema nataka nikamnywee pombe. Iko hivyo. Jamaa, tumeelewana? Somo inataka hivyo, somo inataka azima. Ndiyo maana tunafunga tusome Qur'an. Ndiyo maana tunafunga bado hatujaacha vitu fulani. Somo inataka uwe na azma, ipokee kwa azma. Sasa tuangalie anwaul azima. Anwaul azima, aina za kuazimia.
Shekhe, hapo kwenye azma na nia ni kitu tofauti.
Na
Azima na nia.
azma na nia ni tofauti kabisa, shehe. Azima na nia ni vitu viwili tofauti kabisa, tofauti kabisa. Nia ni kukusudia kufanya kitu kwa wakati ule, na kitu kile kikiisha, na nia inakuwa imefanyaje? Imeisha. Lakini maazimio una Kitu kikawa kimekwisha kile kitu, lakini bado una nia ya kuendelea kuboresha tena. Na ndiyo maana tukimaliza kuswali fardhi, ukitaka kuswali sunna unafanyaje? Unanuia, sababu nia huwa inaisha baada ya kufanya kile kitu tu, nia inaisha. Lakini maazimio inawezekana ukafanya kile kitu umeshakimaliza, lakini bado unaazimia tena kwenye kitu kile kile, ikaendelea azma ile imekuleta azma nyingine.
Na naazimia mwezi mzima, naazimia kuanzia kesho nianze kufunga, lakini mwezi mzima.
Hiyo ni azma, sio nia. Nia ni kwani tumeazimia kufunga Ramadhani au hatujaazimia? Tunaleta maazimio kila siku, lakini nia tunaleta kila siku, kwa sababu siku inakwenda magharibi imekatika kufunga namna tena. Lakini azma ya kufunga Ramadhani iko pale pale, huleti tena nitazimia kesho kufunga, nitazimia. Kuazimia ni ujumla wake, ambao hii azima hii inabeba pia nia, yaani nia inakuwa inaingia ndani ya ile azma, lakini tu nia yenyewe itaisha, lakini azma bado inafanyaje? Inaendelea. Sijui nimeeleweka?
Hapo hapo Sheikh, maana
Na ndio hapa anasema huwa qasdu jazm almuttasil bil fi'l. Hapa akasema al-istimau quwwa, maana nia imo humo katika ile quwwa, kitu kinachotakiwa na sheria. Nia inatakiwa na sheria, kwa hiyo itaingia kwenye azma yako. Naam, Sheikh Abdurrahman.
haya masala yako mgeni sana alivyoelezea bwana, nafikiri naenda kwenye nia pia katika wanaonuia. Mimi nimenuia kufunga Ramadhani mwezi mzima, lakini haileti kila siku.
Hayo ni madhehebu mengine. Kwenye madhehebu yetu katika dini nakubali hivyo. Lakini sasa wewe unafuata madhehebu yako ni haya, tukwambia unachanganya. Kwa nini unachanganya? Unataka unafuu, unafuu gani wakati hakuna dharura? Unafuu unapatikana pale ambapo pana dharura. Mnakwenda Maka, mkifika Maka kule mnakalidi madhehebu, watu wote wanakalidi madhehebu. Bila kukalidi madhehebu huwezi. Unakalidi madhehebu pale haram ya Abi Hanifa kwamba ukimgusa mwanamke udhu bado upo, lakini ukisema uko kwa Shafi hautaweza, hautaweza sababu foleni msikitini, chooni kuna foleni, sio kama unaenda foleni kama choo cha hapa, utakaa kusubiri foleni, utapitwa na jamaa, utafanya Kwa hiyo unamgusa mwanamke na sala inatumiwa tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mwanamke yuko hapo, mwanamke yuko hapo, hayya ala salah, qad qamat salah, salah, wote mlikuwa mnatufu wote mnazunguka Alkaaba, mwanamume mwanamke, mwanamume mwanamume mwanamke mwanamume, hivyo Allahu Akbar na sala. Hakuna kusema ikimiwa sala wanatoka wanawake wanaenda sehemu nyingine, hakuna sehemu nyingine pale kwenye haram, sehemu hiyo. Kwa hiyo unasujudu umemgusa mwanamke. Tunaelewana, tunakwenda taratibu, tuelewane, tunaelewana. Tunaingia aina za nini sasa? Azima, aina za hivi, wote watu wanapoazimia wote inakuwa ni sawa, ni sawa. Ya kwanza inaitwa ataswifu. Ataswifu, ataswifu, ataswifu ni ubadae, ubadae.
Taswifu, tasrifu.
Ataswifu yani saufa, taswifu, ubadae. Yani kuna ile mtu nitafanya, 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 nitafanya jambo ambalo linatakiwa wakati ulifanyeje, lifanyike wakati huo huo, lakini nitaenda kuhiji. Shekhe, una mapesa chungu mzima bwana, na wakati wa kuja likizo umefika, niombeeni Mola nita. Ile pia inaitwa ni azma, lakini azma yenyewe ni ataswifi, azima taswifi. Hii haikubaliki kisheria, haikubaliki. Swali, muda si bado bana, kwani asri imeshatoka? Asri bado. Unakwenda mpaka unaingia kwenye wanafiki. Mtu anayeswali ndani ya muda, lakini mwisho wa muda swala yake inaingizwa katika swala ya wanafiki.
Ukuwa na dharura ya kisheria, nitaswali, haina shida, muda bado hudarasishi huko, ni azima hiyo. Utaswali ndio utaswali bwana. Oa, niombeni Mungu, nitaoa, na muda umeshafika na unazini sana, una watoto kama watatu nje. Ya pili inaitwa atarku. Atarku inaitwa azimatu tarki. Atarku, atarku yani taraka, azima ya kuacha. Hii ni kwa ambaye yuko kwenye maasi, kila akitaka kutoka bado anaazimia kutoka, lakini hajatoka. Anaazimia kutoka lakini hajatoka. Nayo ni azima pia na hiyo, lakini inaitwa tarku. Mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni yule aliyekuwa anafanya jambo la halali akaamua kuliacha bila sababu za kisheria. Mimi msikiti wa Kitangiri bana hawanioni tena, si tena kwenye msikiti. Anaazimia kutokuswali hapo. Sababu nini? Zipo tu sababu mimi mwenyewe ninazo. Shekhe, hiyo azima yako ni tarku. Kwa hiyo tarku, kuna vitu viwili hapo. Kuna mtu yumo kwenye jambo ambalo halikubaliki sheria, lakini hawezi kung'oka kwenye hilo jambo. Niombeni bwana, ipo siku nitaacha kuvuta bangi. Anapenda kuacha kuvuta, bado aendelea kupiga. Ana azima hiyo. Sio taswifi, hii sio taswifi. Kuna tofauti pale kidogo sana, kuna tofauti kidogo. Hajaacha. Mtu anaishi na kimada, bwana muoe huyu. Niombeni dua bwana. Hii nafsi iliyonifanya niishi naye ipo siku itagawika bwana, nitamuoa tu. Anaazimia. Mpaka mtumia kuja, shekhe, niombee dua. Yaani bwana, sijui kwa nini tu. Yaani nakaa hivi lakini baadaye inanijia shetani inaenda kunywa pombe, niombee dua. Huyu ana azma huyu. Inaitwa tarku. Hiyo ya kwanza. Pili, kuna mtu yuko jambo la halali kabisa, lakini akaamua kuliacha. Na huu mfano ulimpata Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, alikuwa na azima ya kuacha. Vipi? Kwenye kisatul ifk, kile kisa cha kumzushia Bi Aisha kuzini. Katika wale waliomzushia, walladhina jau bil ifki usbatun minkum. Kisa kirefu kidogo na kinasikitisha sana. Waliomzushia kwamba Bi Aisha amezini ni katika wale mmojawapo ni mtu ambaye maisha yake alikuwa anapata pesa za kuishi kupitia kwa nani? Abubakar Siddiq. Na watu hawajui wanawake walivyokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kubainisha, maanake walisingiziwa hadi akina fulani akina fulani akina fulani. Sasa ikaja bayana kubainisha kwamba au mnawasema sio wahusika ni fulani na fulani, wakatajwa na huyo bwana akatajwa, huyu huyu nempa pesa yeye. Akaambia ise, umesikia kimbembe kimekuja huko wewe. Mwenyezi Mungu ndio mkweli bwana. Sasa nasema hivi, nisione pua yako kwenye kizingiti changu cha mlango, nisione. Aliazimia, Aliazimia. Kamwambia yule bwana, yani nikikuona shekhe, kitakachokuta utajua mwenyewe.
Tumsalie Mtume.
Ikaja aya Mtume, waambie wale ambao wanakusudia kuacha waendelee tu.
Kiboko kimekuja hichi. Alichofanya Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, oneni watu wenzetu walivyokuwa. Alimwita yule bwana na kumuomba radhi. Hawa ndio watu ambao tukiwataja watu wanasema hawana maana kabisa. Umeudhiwa kwa kiwango hicho, yani mwanao, hakuna tukio ambalo Mtume swalla sallam lilimuudhi katika maisha kama mkewe kusingiziwa zina. Make Mtume mwenyewe lilimchanganya mpaka akamwambia Aisha, nenda kwa shangazia kwanza, nenda kule, manake sielewi kadhia ikoje. Ilimchanganya Bi Aisha, alikonda sana. Lakini Bi Aisha sasa, Mwenyezi Mungu wewe ndio unajua ili jambo nivue tu. Ikaja aya kumtakasa Bi Aisha. Lakini leo mpaka leo wako watu wanasema Bi Aisha alizidi kwa hakika, na wanajiita kwamba ni Waislamu. Jambo zito sana hilo. Basi Abubakar Siddiq akamwendea akamwomba radhi yule bwana, akamwambia utakuwa unapata mara mbili. Ukija nyumbani kwangu nitakuwa nakupa ile nilokuwa nakupa, halafu nitakupa hii ya Mwenyezi Mungu alioniamrisha, sasa na yenyewe nitaitoa. Allah. Watu walifikia ucha Mungu kwa kiwango hicho, kwa kiwango hicho. Akaambia, mimi nilikuwa nakupa kwa hiari yangu kimya kimya, sasa Mungu kaniamrisha. Yaani yeye kachukulia ile Mwenyezi Mungu sema waendelee, akasema hapa ni amri hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia wa mali ahadi ndahu min nimati tujza illa bitigha wajhi rabbil ala wala sawfa yarda. Hizi aya zinakuja kumsifu Abubakar Siddiq. Hawa ni watu na walielewa sana Qur'ani, walijua Qur'ani. Kwa hiyo akawa anatoa sadaka mbili, ile ya kwanza na ya pili, na alikuwa akimuona anamwambia, ya man atabani Allah, karibu rafiki yangu, ewe ambaye Mwenyezi Mungu amenikemea kwa ajili yako. Yani halikumtoka mpaka anakwenda kufa. Alikuwa kila akimuona anasema, ya man atabani Allah, karibu ewe ambaye Mwenyezi Mungu amenikemea. Tungekuwa sisi ingekuchukulia muda kwamba ni aya, lakini bana ngoja nifikirie. Wenzetu walikuwa ni wako hivyo, wako hivyo. Kwa hiyo ilitaka kumtokea, aliazimia kwamba nitaacha, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia hilo jambo linaudhi kweli, ni gumu, samehe, achana nalo hilo. Sisi usingeweza, eh? Ngumu sana, ngumu. Kwa hiyo kuna atarku. Tarku iko hizo aina mbili zinaingia. Kuna mtu kwenye jambo la maasi anataka kuliacha, lakini hataki kuliacha, ila azima yake ni kuacha. Na kuna mwingine kwenye jambo la kheri, sasa mimi siwezi kumuita sungusungu. Kwa nini? Akija hapa bwana atanichamba. Umeazimia tu kuacha shekhe, na hiyo azima yako sio sahihi. Watu walikuwa wanataka watu wenye kutaja aibu. Umar ibn Khattabi radhiallahu anhu alipigwa mshale wa sumu. Ona watu walivyokuwa, alizimia. Na ilipita siku, anakuja kuzinduka, anauliza, hivi watu wameswali kweli? Jambo la kwanza. Hakuuliza nimeumia wapi, maana ilikuwa ni kipindi cha salati subuhi. Wacha Mungu hao. Anaamka ni Amirul Mu'minin, anauliza watu wameswali? Anaambiwa mbona leo sio siku ile? Siku zimeshapita kitambo, watu waswali. Anaambia mwanae, huu mshale ni wa sumu, mimi nakwenda kufa. Nakwenda, kabla hajafa hajatoa shahada, anasoma Allahumma ighfir warham kulla man ahada ilayya uyubi Mwenyezi Mungu naomba umsamehe na umfutie madhambi kila alionyesha aibu yangu, mrehemu huyo. Sisi akitokea mtu anakuonyesha aibu anakuwa nani? Watu walielewa. Ya tatu inaitwa almuawadatu. Almuawadatu, almuawadatu. Hii ndio azma mbovu kuliko zote. Almuawadatu ni kuazimia kuboresha maasi. Almuawada ni kuazimia kuboresha maasi. Mtu ni mwanamuziki wa hovyo, halafu anaazimia kukuza nini? Kukuza vipaji. Anaazimia kukuza vipaji. Wako watu wanaazimia kupandikiza maradhi ya dhuru watu, alafu waone dawa zitakavyofanya. Hiyo ni azima pia, lakini tu almuawada mbaya hiyo, mbaya. Mimi nataka nikuoe, sasa nitajuaje kama unanipenda? Nyo. Nimeeleweka eh? Ambaye alielewi hilo litakuwa sio la kwake. Kaka Ibra, ni sawa hiyo? Si tuko hivyo eh? Unaazimiwa kumuoa, lakini kuna kitu anataka kuboresha. Anataka kuboresha mahusiano. Ngumu. Ya nne ambayo ndiyo tunakusudia inaitwa almusammimu. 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 Almusammimu.
Kwa mimi mwisho.
Musammimu ziko mbili. Musammimu ndio azima sahihi. Unaamua kutekeleza jambo, uwezo wa kutekeleza upo, huliachi. Zuri la kisheria ndio ile haqiqatul alquwa, ndio hii. Kwa mwezi wa Ramadhani unataka hiyo musammimu, na wengi tunashindwa. Ndio maana unaona msikitini tunaanza tumejaa safu 5, 4, 3, 1 za kawaida. Wale watu walikuwa hawana azima hii, hawana musammimu. Na hiyo azima ya tatu hiyo almuawada, kuna baadhi ya wanachuoni walichukua hadithi ambayo wamehukumiwa kwa hadithi hiyo makafiri, wakaichukua wakasema na hii hadithi kwa hawa watu wa muawada inafanya kazi. Imo kwenye Sahih Bukhari, msiandike. Nasema Mtume sallallahu alayhi anasema man ahsana fil islami, yoyote atakayefanya vizuri katika Uislamu, lam yuakhidh bima amila fil jahiliya, Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu kwa yale waliofanya katika ujinga, katika kujua. Wa man asaa fil islami, na atakayeharibu ndani ya Uislamu, ukhidha bil awwal wal akhirah. Ni hadithi ngumu wanachuoni, lakini inatumika sana kwa mtu ambaye alikuwa Muislamu, alikuwa kafiri akasilimu alafu akaritadi. Ukisilimu unasamehewa, lakini ukiritadi unaadhibiwa kwa yale ya ukafiri wa kwanza na huu kafiri wa pili, yote yanarudishwa. Sasa wengine wamechukua hii hadithi kuwavisha wale watu ambao wana azma ambayo ni Darsa letu inaishia hapo, tumeshakula dakika 5 mbele, naishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.